Kuna mzee mmoja alikuwa mbabe sana, mzee wa Kijita, wale wazee ambao anachana nywele anarudisha nyuma, alafu hapa anaweka wei, ana kalamu tatu hapa mfukoni, alafu ana kiatu kina kisigino kirefu. Ukikuta mzee wa Kijita ana hizo sifa alafu hana hofu ya Mungu. Uzuri mimi ni Mjita, kwa hiyo huwezi kusema na wachamba Wajita. Yule mzee alikuwa na watoto 16. Akawa na kiburi sana kwa sababu ana mali, ana watoto 16 wa kiume. Sasa akawa akienda kulewa pombe, akiwa anarudi anakaribia nyumbani kwake, kwa sababu ya kiburi ana watoto 16. Akikutana na mtu anamtemea mate. Alafu yule mtu akitaka kumgusa anafanya hivi. Wana bani muje muli oburombo bwetika. Yaani hako kamliosi nikakuita kuku. Ina maana wale kuku ni wale watoto wake 16. Anawaambia njoni mdonoe mtama huu hapa umemwagika. Yaani mtama ni kwamba waje wamshambulie huyu anayetaka kumpiga baba yao. Na yule bwana akigundua wako 16 anavumilia yale mate, anaondoka. Siku moja yule mzee na ule ubabe wake alienda kufungulia ng'ombe kwenye zizi lake. Aliinua ule mti wa kwanza, yale mazizi ya kule yanafungwa kwa miti inapangwa hivi. Alipoinua mti wa kwanza hivi, akapigwa stroke, akafia pale, akakutwa ameshikilia ule mti. PUNGUZA MKWARA. Kuna watu wanapata vihela tu vya kawaida, vya kawaida. Mkwara anasumbua kanisa, alishikiki, anasumbua jamii.